Ya 68 mstari wa 20. Nianze na Zaburi 68:20. Neno la Bwana linasema, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. 46:1 inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Katika mistari hii miwili inaeleza mambo manne ambayo inatupa majibu kwamba Mungu kwetu sisi ni nani. Katika mistari hii ambayo inatoka kwa kitabu cha Zaburi, tukizungumza Zaburi tunamaanisha ni nyimbo ambazo ziliimbwa na watu mbalimbali kwa kipindi hicho. Tukizungumza Zaburi tunazungumza mikusanyiko ya nyimbo. Ziko nyimbo ambazo waliimba akina Musa, ziko nyimbo ziliimbwa na wana wa Asafu, ziko nyimbo ziliimbwa na Daudi mwana wa Yese, wakimtukuza Mungu kwa yale aliyoyatendea. Hata wewe unaweza kuwa na zaburi za kwako. Miongoni mwa vitabu vinaheshimika kwa Biblia, zaidi ya 80% ya quotation, maandiko yaliyonukuliwa kwenye Agano Jipya kutoka Agano la Kale yametoka kwenye Zaburi. Zaburi ina uvuvio wa kipekee wa Mungu. Na leo hii nataka nizungumze na wewe mambo manne peke yake ambayo Zaburi inakwambia Mungu kwako wewe ni nani. Namba moja inamtaja Mungu kwetu sisi kama Mungu wa kuokoa. Mungu kwako wewe ni Mungu wa kuokoa. Maana yake nini? Tunaposema kuokolewa, maana yake kuondolewa kutoka kwenye hatari. Tunaposema kuokolewa, maana yake kuponywa, kusalimika. Maana yake kuponea chupuchupu kwenye hatari fulani. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Na jioni ya leo katika ukumbi huu na kwenye hizi shangwe za Yesu, anajitambulisha Mungu kwetu sisi kama Mungu wa kuokoa. Sema amen, haleluya. Ndio maana Yesu Kristo alipokuja, amekuja kama Mwokozi. Wakati malaika anamwambia Mariamu, usiogope Mariamu, utapokea mwana nawe utamuita Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao, kwa sababu yeye ni Mungu wa kuokoa. Na jioni hii ya leo hajakuleta hapa uje utazame unyasi ukitikiswa na upepo. Amekuleta hapa ili apate kukutendea yale yale kama Mungu wa kuokoa. Katika shida, tabu yoyote unayoipitia, yuko Mungu wa kuokoa. Sema ameni kama unaelewa. Sema ameni kama unaelewa. Tunaye Mungu wa kuokoa. Maandiko yanasema katika tabu yangu nalimuita Bwana, naye akaniitikia, akaniponya na tabu zangu zote, akaniokoa na shida zangu zote. Watu wa Sumbawanga tumekuja na shangwe za Yesu. Kwa nini ni shangwe? Kwa sababu ukishaokolewa mizigo yako inapungua. Ukishaokolewa mzigo wako unaondolewa, na mzigo ukiondolewa unakuwa na shangwe, unakuwa na furaha. Jioni ya leo ni jioni ambayo Bwana ameikusudia kwa ajili ya mtu mmoja anayeteseka na mzigo, anayeteseka na shida, anayeteseka na tabu. Bwana amekusudia kukuokoa na tabu zako zote katika jina la Yesu. Sema amina, sema amen. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na jioni ya leo Bwana anataka kuokoe. Mimi sijui unapitia kwenye hatari gani, lakini moja kati ya hatari mbaya ni hatari ya dhambi. Dhambi ni hatari mbaya. Dhambi inazuia mibaraka yako kwa Mungu. Dhambi inazuia Mungu asikuangalie. Sikio lake sio zito na wala jicho lake sio la kupungua, lakini dhambi inafanya Mungu ashindwe kukuona. Ungekuwa umevuka, ungekuwa umetoka, lakini mzigo wa dhambi unapokulemea unazuia uwezo wa Bwana kukusaidia. Amedhihirishwa leo kwenye ukumbi wa Nazareti kama Mungu akuokoa. Anataka kusaidia kuvuse, anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu yuko hapa akupumzishe. Ziko tabia umetamani Umeshindwa. Tabia zako za kuangalia picha chafu, tabia zako za uasherati, tabia zako za kuvuta sigara, tabia zako zozote ambazo ni mbaya, hizo tabia zinazuia mkono wa Bwana, zinazuia Bwana ashindwe kukuokoa. Jioni ya leo ukisarenda kwa Mungu aliye hai, uwe na uhakika ataonekana kwako kama Mungu akuokoa, atakuvusha, atakupeleka ng'ambo nyingine, utashangilia wokovu wake. Punga mkono wako namna hii kama unaelewa, alafu piga makofi kwa Yesu. Haleluya! Sema, Mungu kwangu mimi ni Mungu wa kuokoa, ataniokoa na kuniponya na tabu zangu zote katika jina la Yesu. Namba mbili, katika mistari hii Mungu anajitambulisha kama kimbilio. Anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Kimbilio maana yake nini? Maana yake mahali ambapo mtu anaweza akakimbilia na akajihifadhi. Refuge, mahali ambapo mtu anaweza akakimbilia na akakaa. Mvua zikiwa zinanyesha, unaweza ukaona watu wanapokimbilia kwenye nyumba, watu wanakimbilia kwenye kujikinga, kwa sababu mahali pale panaleta namna fulani ya unafuu, namna fulani ya uheri. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Wakati dunia imetuchimanga, wakati dunia imetuletea shida, wakati dunia imetutesa, imetumiza, wakati dunia imetujeruhi, kuko mahali pa kukimbilia. Wakati umebaki kama mkiwa, unasema baba yangu alikufa, unasema baba alikufa, aliniacha nikiwa mdogo, mimi ni mkiwa. Oh, wewe sio mkiwa. Jioni ya leo nataka nikwambie, Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Niko mahali ambapo unaweza ukakimbilia. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia akawa salama. Ukikimbilia kwa huyu Yesu, ujana wako unakuwa salama. Ukikimbilia kwa huyu Yesu, ubinti wako unakuwa salama, maana yeye ni kimbilio. Haleluya, katika jina la Yesu, sema amen.